Nataka nikwambie kabisa sio kanzu zenu za Kariakoo hizi. Kanzu zimekuja na ndege. Maki watu wengi wanavaa kanzu zinakuja na meli, nyingine zinakuja na treni. This is air transportation, air cargo.
Oh.
Ndio maana umeona kanzu imetulia, kanzu zenyewe ni nzuri, lakini at end of the day sisi ni watoto wa Kiislamu, hili ni vazi letu, vazi la nyumbani, vazi la heshima.
Yeah.
Na nafikiri ukiwa unajiheshimu na watu watakuheshimu kabisa.
Umekosa kama kiasi gani hivi?
Hii kanzu sijui imekosi kiasi gani, lakini hii hagal is a brand new one, nimenunua Qatar na hii nani yake hagal na ajwa pamoja na hii kanzu.
Oh.
This is a very expensive kanzu, wanavaa maprince tu, Prince Fahadi, Prince, lakini sio Prince Dully Sykes.
Ah. Why do it? Why do it?
Nimesema sio Prince Dully Sykes. Sasa why Prince? Sasa Dully Sykes is a prince of course, lakini sio prince wa hapa.
Yeah.
Yeah.
Mara mwisho tunafanya interview na mtoto wa kike kwenu ndio umeweza kusema kwamba Top ni bongo nini, watu wakawa wanahisi kwamba haitaenda na nini, lakini sasa hivi tunazungumzia miezi miwili sasa hivi vitu vinaenda, mtu umeitika kweli.
Kabisa.
Tuzungumzie kwanza hili hapa. Ulitegemea kufika huku au ulikuwa na
Gari sawa, gari
Kurekodi miziki ni challenge kubwa kutokana na sisi ni watu tuna vitu vingi sana. Who is this guy?
Patana nayo boda boda.
Why?
Boda boda.
Why between my interview you're passing around? I hate you.
Tuachane nayo, tuachane nayo.
Hapo hapo mfuate hapo ndo kuna mwanga.
Mtoto mdogo. Yeah, mtoto mdogo.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza ni courage kama nilivyosema, kukutana kwenda kurekodi mtu kama Q Chief TID inahitaji vitu vingi sana. It needs a lot of time, a lot of encouragement, a lot of potential, a lot of talent.
Oh.
Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi na bado tunamalizia album. Kwa hiyo album inakuja, kwa hiyo exclusive tutaifanya kwa Daso Charlie, lakini maproducer wengine wengine na wasanii wengine wengine ambao tunafikiri watatusukuma tutafanya nao.
Oh, album imekuja. Exclusive. Tunaona pia nimekuja leo Wasafi na nini, shout out sana kwenye hili.
Ni kweli.
Tutegemee kazi yoyote pia labda
Hiyo mipango ilikuwepo siku nyingi sana. Nafikiri when there is a right time vitu vyote vitafanyika. Cha kuomba ni Mungu kutupa nguvu, afya, akili, vipaji.
Yeah.
Saa nyingine unaweza kuwa na kipaji lakini ukashindwa kuwa na afya nzuri, ukashindwa kuwa na focus, ukashindwa kuwa na concentration. Ndio maana mimi mara nyingi nalala mapema na kunywa maji mengi,
Mimi naomba njoo ushike kamera yangu nikaoje.
Hey.
sifanyi yale maandishi matatu.
Wako unakuwa huo.
Ni utaratibu tayari imeshakuwa kwenye consistency yangu.
Oh. Okay, sawa. Tuzungumzie kwenye show pia. Watu wanategemea vitu vingi sana kutoka kwenu na nini. Umejiandaa vipi hasa?
Mimi ninachotaka kusema kwamba tumetoa wimbo leo, lakini kama baada ya muda kidogo tutatoa wimbo mwingine. Na hizi kazi zote lazima ziwe na showcase yake, utambulisho wake. Kuna siku tutaitana watu wote waje kuangalia Top Band Reunion wamefanya nini. Tutakuja na vyombo vipya vya band, tutakuja na brand new album, tutakuja na brand new appearance, brand new performance, well rehearsed, well synchronized. Watu waje pale wapate wastaajabu, waseme hawa Watanzania hawa eh? Sababu watu washazoea show kali zinafanywa na Wakongo, which is not true. We can do it. We can deliver. We have the talent, we have the energy, we have the time, we have the radios, we have everything, whatever it takes to be great.
Jana pia umezungumzia kuhusu wasanii wa Tanzania kushindwa kuimba kwenye live band, kitu ambacho umekuwa uko blessed na hicho kitu unacheza kwa muda mrefu pia na nini. Tuzungumzie kwanza hili hapo. Wasanii wa Bongo hasa nadhani wako wengi wengi wengi. Tatizo liko wapi?
Hawaja practice. Mtu anataka kuwa msanii tu, anaenda studio anaimba, anajiita msanii. Hakuna msanii hujui hata key yako unaimba ni key gani. Mimi ukiniuliza naimba key gani, nitakwambia naimba C major. Au vipi, au naimba D minor. And there is a lot of things you need to know. Ndio maana ukiimbia wimbo wako, watu wakikupigia zile chords, hujui unatoka off.
Oh.
We need to practice music. We need to go to school. Sio umeamka tu asubuhi umetoa kinyimbo chako kimewezekana, kesho umeweka dawa kwenye nywele nini. It